Respect this team because it's a very good team. At the moment, they are doing a good season, very good season. And what it's important is to respect this team and to have a good mindset to play this game.
Coach, you had an outstanding performance in the last three matches of the NBC Premier League. Does it give the green light that you are going to secure all the 3 points against KMC?
It can help us, but one more time, we need to be really focused on what we have to do on the pitch. That's what we said to the player, and that's what I think they start to understand very well now. There's no easy game in this championship. All the teams are really good. And if you don't take it seriously, it can be a problem for you each game.
Coach, you are going to play against a team which has possessional playing as a style of their system of playing. Likewise, Azam, the same. They normally possess the ball, then they create so many chances. What precaution do you take in the game like this?
At first, of course, against this kind of team, you need to be strong defensively. So it means that all the players have to do the job when we lose the ball. That's one, but we will try to play our game because whatever the team we play, and one more time, with all the respect we should have for them, we want to keep our game. We want to keep our philosophy since the beginning of the season.
Coach, if you're going to win the coming match against KMC, you're going to be on top of the table of the NBC Premier League. Will it give you assurance that you are going to be the champion of the NBC Premier League?
No, because if you give a look at the league table, you can see that all the team doesn't have the same matches. They didn't play the same matches. So the league table is not for the real moment now in the season. So, but what it's important, it's of course, it's good to have ambition. But if you want to have ambition, you need to work hard. That's what we are doing now, and that's what we want to continue to do.
Swali.
Yes, coach, I just have one question. So, of course, it's a crucial. Yes, coach, I have one question. It's a crucial match. You're going to play against KMC. They've been good. They are coming up since they've been studying and they have now a chemistry. What do you look forward to this game? Kind of challenge it is, how crucial it is, and what did you prepare to go and get results on your stadium?
Okay. Yes, like we said, it's a team who play very well with the ball. They have really interesting players, technical players. They have a good organization. So I think it will be a top game. Now we need to have a very good concentration since the beginning of the game. And we will try to have more the ball. But like I said before, it's important for us to have a good attitude, to have the good behavior when we will lose the ball. Because if we don't have the good behavior at this moment, we can be in danger.
Swali kwa mwalimu? Coach, thank you.
Thank you.
Thanks so much. Na sasa tumkaribishe mchezaji Lusajo Mwaikenda aweze kuzungumza wao kama wachezaji wamejiandaje kuelekea mchezo huo wa ligi kuu ya NBC. Lusajo, saikolojia yenu ikoje kuelekea mchezo huu? Mnakwenda kucheza na timu ambayo mnakuwa na challenge kubwa sana mnapokutana nao. Ni timu ambayo mnafahamiana kwa karibu zaidi wachezaji wengi. Je, utakuwa ni mchezo aina gani kwa ninyi wachezaji?
Maandalizi kama maandalizi kwa timu yetu yametimia kwa asilimia kubwa. Tuna session moja ya leo ya kumalizia tuweze kujiandaa kwenda kukabiliana na KMC. KMC kama KMC ni timu nzuri, kwa maana ni wana wachezaji wazuri, ni wana mwalimu mzuri, na ni ukizingatia mpira wanaocheza KMC na Azam FC ni unakaribia kufanana, wote tunaweka mpira chini. Kwa hiyo ninaamini KMC tutapata mchezo mzuri, na mimi naamini yule atakayefuata maelekezo ya benchi lake la ufundi ndio atakayepata matokeo kwa siku ya kesho.
Lusajo, michezo mitatu mmeweza kupata magoli 11, mmeruhusu goli moja ukiwa kama kwenye safu ya defense ya Azam FC. Hii inawapa picha gani kuelekea mchezo wa kesho kwamba mtaruhusu goli na mtaongeza idadi ya magoli mengi zaidi kupata ushindi?
Ukizungumzia kuruhusu goli moja kwenye michezo mitatu, ni naamini ni kazi ya walimu wetu wapo kwenye uwanja wa mazoezi, wanaweza kuturekebisha sehemu tunazotakiwa kusimama, sehemu ambazo Zinazohitajika tusifungwe muda mwingi. Kwa hiyo ninaamini walimu wetu ninaona vitu vingi vya kutupa na ni wameshatupa vingi sana ambao tutaweza kuvitoa kwa siku ya kesho, na ninaamini ni wanatupanga vizuri sana, kwa maana ukizungumzia swala la kukaba au kuruhusu goli kwa mpira wa sasa hivi ni jukumu la timu nzima, haimaanishi kwamba ni mabeki tupu au ni na viungo wakabaji, ni timu nzima. Kwa hiyo mimi naamini katika mechi hizi tatu tumefanya kwa asilimia kubwa kazi ya ulinzi timu kama timu vizuri, ndio maana tumepelekea kutoruhusu magoli mengi. Kwa hiyo ninaamini kama tutafuata yale maelekezo ya walimu wetu, naamini hatutaweza kuruhusu goli na tutaweza kuscore mengi, kwa maana ninaamini KMC ni wana timu nzuri, lakini Azam FC pia tuna timu nzuri, na ukizingatia tuna washambuliaji wazuri wazoefu. Kwa hiyo ninaamini tunaweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali
Lusajo, mechi dhidi ya Mtibwa mliweza kupata ushindi mnono mabao 5-0 pale Iringa mnacheza nyumbani. Mechi hii ni kama wana lambalamba walifurahishwa na matokeo yale. Unakutana na KMC ambaye naye ameshazoa na zake makamati yao. Hii inaongezea pressure kuelekea katika mchezo kupata mabao mengi au inaongezea chachu ndani ya KMC?
Azam FC kama Azam FC ina malengo yake msimu huu, na naamini toka season inavyoanza tulijikita kwenye malengo yetu. Ninaamini malengo ya KMC ni kushinda kila mchezo. Kwa hiyo ninaamini walimu wetu ni wanaandaa timu kulingana na mchezo unaokuja. Kwa hiyo ninaamini kwenye kuiandaa timu walimu wetu ni wameshatupa kila kitu. KMC kama KMC toka mwanzo hapa nimetangulia kusema ni timu nzuri, ni timu inayocheza mpira mzuri kama unaoshabiana na Azam FC, na maanisha ni mpira wa kuweka mpira chini. Mimi ninaamini kwa siku ya kesho kutapatikana mechi nzuri sana Azam Complex. KMC ni timu nzuri, Azam FC ni timu nzuri.
labda Lusajo, ungependa kuambia nini mashabiki wa Azam FC pamoja na uongozi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya KMC?
Mashabiki wa Azam FC na mashabiki wanaopenda mpira mzuri waweze kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Azam Complex kesho. Ninaamini KMC itaonyesha mchezo mzuri na Azam FC itaonyesha mchezo mzuri. Naamini wale watakaojitokeza kwa siku ya kesho kwenye uwanja wa Azam FC watapata mchezo mzuri, na naamini ni wataenjoy, hawatojutia kuja uwanjani.
Asante sana LUSAJO.
Shukrani.
Na alikuwa LUSAJO anaweza kuwakaribisha mashabiki wote wa Azam FC waweze kuja, watashuhudia mchezo mzuri dhidi ya KMC. Sasa niweze kuwasubiri kuwakaribisha KMC waweze kuja kuongea nasi, wao wamejiandaaje. Mchezo huo utakuwa ni katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 3 kamili za usiku, ambapo Azam watawakaribisha KMC katika uwanja huo wa Azam. Kwa sasa tuweze